Well, hope mambo yako yanaenda poa kabisa, nami niko good. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine tena ndani ya siku nyingine katika YouTube channel yako, na kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unaisikia hii sauti, basi tambua kwamba uko sehemu sahihi kabisa, wala haujakosea, kwa sababu sisi always huwa tunakupa zile habari hot kabisa na hit news kutoka sehemu mbalimbali, tukiangazia mastaa na vitu vyote ambavyo vinakuwa vina trend ama kutokea ndani ya nchi yetu na hata nje, amini nchi za jirani, huko nchi za nje. Anyway, nikukaribishe basi, na kama kawaida kilichonileta hapa bana ni kukushirikisha ama kukujuza tu baadhi ya vitu fulani vya amazing. Na right now nimekusogezea habari kuhusiana na Wema Sepetu. Wema Sepetu bana amefunguka ujumbe mzito, wengine wanasema ni povu, lakini mi naona ni ile hali tu ya kwamba yani unajua kuna watu ambao wanajiona kwamba wanakufahamu au wanakujua kupita wewe mwenyewe ambavyo unajifahamu, na hao hao ndio watu wako wa karibu kabisa. Yani always watu ambao wanakuharibia mambo yako ni watu wale wale ambao wanakuzunguka. Unacheka naye hapo, mnapiga story, lakini ukiondoka tu, yani ukiwapa kisogo tu, wao wanakung'onga. Light kama ungekuwa unamweka bodyguard wako au unakuwa unamweka mtu pale ambapo wewe ukiondoka na baki pale anasikia vile ambavyo vinazungumzwa, yani usingeamini hivyo vitu ambavyo vinatoka pale. Ukiondoka wanaanza kukudisi, wanaanza kusema, lakini ukiwa nao ndo hao hao wanajifanya kuwa ni marafiki zako. Kwa hiyo Wema kwa namna moja ama nyingine, kutokana na huu ujumbe ambao ameuandika, ambao ni unagusa, yani ambao ni da waga nikifikiria kwamba Wema ni kwa nini ameamua kufanya kitu hiki, unajifikiria mara mbili mbili na haupati jibu. Lakini hii yote yeye kwa maana yake ni kwamba watu wake wa karibu ndo anamfanyia hizo figisu figisu, na maana hamna upendo kabisa katika marafiki zake. Wengi sana wanajiuliza kwamba je, ni rafiki gani ambaye amemfanyia haya mambo. Anyway, ngoje nikusomee huo ujumbe ambao ameuandika Wema, then tutakuja kujadiliana hapa kwamba ni imekuwaje kwaje, ni namna gani vipi mpaka Wema ameamua kusema haya mambo yote. Kwenye Instagram page yake ameposti picha yake fulani hivi nzuri, akaandika kwamba kuna wakati mtu unaweza kujiuliza wapi unakosea na ukajilaumu sana kwa makosa ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kuelewa. Nimekuwa nikipitia sana hali hii na nimekuja kugundua kwamba kumbe kuna watu ambao sometimes wanaweza kuwa ni watu wako wa karibu sana, wapo tu wanasubiria kuku outshine pale wanapoona una shine. Akaendelea kwa kusema unachopaswa kufanya ni kusonga mbele na kutoangalia nyuma. Huwa inakuwa ngumu sana at times, maana design wanakurudisha nyuma kimtindo, but don't lose hope, keep going, kwa maana naamini kama Mungu kakuandikia ipo basi ipo tu. A little Monday motivation to never lose hope, my loves, inanihusu pia sana hii sadly. Then akamalizia kwa kusema download, subscribe Wema app on Google Play and App Store and keep I'ma keep that smile up there, msione mmeniweza. Yaani ni kwamba yeye alichomaanisha ni kwamba amekuwa akipitia haya mambo mengi sana, amekuwa akipitia scandal za ajabu ajabu sana, lakini right now amepata kugundua kwamba kumbe watu ambao wanamfanyia hizo figisu figisu au watu ambao wanamfanyia haya mambo ya kumdhalilisha, ya kumsema, ya kumkejeli ni watu ambao wa karibu sana na yeye. Yani wanasubiri tu pale ambapo hivyo, yani una shine, unaendelea vizuri, alafu baadaye wanakuja kuku outshine au kukuponda na kukurudisha nyuma. Lakini akatuambia kitu fulani hapa, unachopaswa kufanya ni kusonga mbele. Of course always huwa anasema kuna msemo fulani hivi huwa unasema kwamba kuna wema wa watu ambao wanakupenda ambao hautokusaidia, lakini kuna ile chuki ya wakuchukiao ambayo itakusaidia sana. Kwa hiyo hawa watu ambao wanatuchukia huwa wanatutengenezea kitu kimoja kikubwa sana, yani kwamba usiwafikirie sana alafu usiwafuatilie. Yani unachopaswa kufanya kwenye mambo kama haya wewe ni kusonga mbele tu. Endapo utawafikiria sana na kuona wao keki na kuwafuatisha wale wanaoyafanya, daima wataendelea kukufanya hivyo hivyo kwa sababu wanakuona wewe ni mdhaifu sana kwao. Lakini ukimove on wanajua kabisa kwamba huyu bana, huyu kweli yuko serious, na wanaamua kuachana na wewe. Lakini ukifuatilia na kuumia zaidi yale ambao wanafanya na kukata tamaa, yani haitokusaidia hata siku moja. Yani hao wanakufundisha kwamba hivyo na siku zote bana.
Watu kama hawa wapo duniani wanaotuzunguka, unajua, yani wapo, ni watu hawa ambao wapo karibu wanaotuzunguka, wanaweza kuwa marafiki, wanaweza kawa ndugu, unajua kikulacho kinguoni mwako. Yani watu wanaokufanyia hawa ni wale wale watu wa karibu, kama hapa Wema alivyofanya. Kwa hiyo anaamini kwamba haya yote ambayo anayapitia, na wote tunajua kama ni wafuatiliaji wazuri, tunajua kabisa kwamba Wema ni mtu ambaye huwa anakumbwa na skendo fulani hivi zile kubwa kubwa, hasa za picha fulani hivi kuvuja, mavideo ya utupu kuvuja. Tumeona kabisa mpaka alifunguliwa kesi kwa ajili ya hizi issue, mambo yake mengi yalisita kwa hizi issue, kwamba anaamini kwamba huyu ni mtu wangu wa karibu, kwamba hataweza kutoa hivi vitu vya ndani nje, lakini kumbe mwenzie alikuwa anamuenjoy tu na kutaka kumharibia, baadaye mambo yanaharibika. Sasa watu wanasema labda Wema amefanya hivi kwa sababu juzi kati hapa kuna story fulani zilikuwa zina trend kwenye hizi page za udaku kwamba wanasema design fulani hivi kuna picha ama video za Wema za utupu za chumbani ambapo yupo na mume wa mtu, wanazo, ila tu ni kwamba hawajaziweka, yani wameamua tu kuzificha, yani hawataki kuziweka wazi, ila hizo video na chatting, kuna baadhi ya chatting amezifuma huyo mke wa huyo mwanaume ambaye ana date na Wema Sepetu, kwamba yeye anadai kwamba anazo chatting na hizo video na nini, na hizi peji za udaku walisema kwamba wana hizo zote. Sasa mimi ninavyozijua peji za udaku hawawezi wakakipata kitu then wakakaa nacho. Na hii ilikuwa ni issue ambayo ni kama wiki iliyopita hivi stories zilikuwa zinazungumzwa sana. Sasa mtu anajifikiria kwamba hivi kweli watu wakae nazo mpaka sasa hivi wasizivujisha au wanataka tu kumharibia Wema Sepetu? Tukiachana na hilo, kuna wiki kama fulani hivi, kama wiki hivi imepita, Wema Sepetu alikumbwa tena na kesi fulani hivi mpaka watu wakasema kwamba yuko mahututi Muhimbili, yani ni kwamba yani yuko mgonjwa mahututi baada ya kuchezea kipigo na watu na majamaa ambao walitumwa kumpiga Wema kwa sababu ati alikuwa na date na mume wa mtu pia. Yani kesi ambazo zinamkuta Wema ni za waume za watu. Sasa ile ni kwa sababu gani? Kwamba yani kuna watu ambao walitumwa na huyo mwanamama kumpiga, kumchafua Wema kwa sababu kuna chatting ambazo amezikuta kwenye simu ya mume wake na vitu vingine kama hivyo. Kumbe bana, ile application ambayo aliitegesha au alikuwa anaitumia huyo mwanamama katika kudaka chatting za mume wake kama anamchiti ama ni vipi, ilikuwa ni application ya uongo. Kwa kesi ilikuwa kubwa sana, lakini sielewi kama ni kweli Wema Sepetu alikuwa anapitia kwenye hiyo kashikashi ama ni vipi, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa kimya. Ila baada ya kuandika huu ujumbe, ukikompare na hizo issue za huko nyuma, utapata kujua labda Wema ameamua kuweka wazi hili kwa sababu ya hayo mambo yote ambayo anayapitia. Sasa huyo rafiki wa karibu ambaye anamfanyia haya mambo ni nani? Kipindi cha kati alikuwa na urafiki ule wa dam dam na Aunty Ezekiel. Tukaja kusikia kwamba wamegombana, lakini baadaye tukaja kusikia kwamba wamepatana, lakini zile shamra shamra au zile picha picha kuonekana kwamba wapo karibu wanapostiana sasa hivi zimepungua, sio kama awali. Unaona kabisa kwamba kuna upendo ambao umepungua. Sasa wengi wanasema, je, inaweza ikawa ni Aunty Ezekiel ndo anamfanyia mambo haya? Inaweza ikawa je, ni nani rafiki yake wa karibu zaidi Wema Sepetu ambaye anaweza akamfanyia hivi vitu na vitu vingine kama hivi? Na Wema Sepetu mwenyewe alisema kwamba haya mambo sasa hivi hayupo huko kabisa, ameamua kumove on na maisha yake. Kama unavyoona ni mtu ambaye sasa hivi yuko na endorsement nyingi sana, yuko na brand nyingi ambazo anazi ni kama ambassador, yuko na vitu vyake vingi kama hivyo Wema application yake, anafanya mambo yake mengi ya kumuingizia kipato, unajua ana duka lake la nguo za watoto, la vifaa vya watoto, ana yani hivyo, anaona kabisa kwamba yani ameamua kubadilika, na ni kweli kabisa, unaona kabisa hivi. Ina maana watu ambao wanafanya haya ni watu ambao hawapendi mabadiliko ya Wema ya sasa hivi na hawapendi kumuona anavyoshine. Ndio maana hapa akasema kabisa kwamba nimekuwa nikipitia sana hii hali na nimekuja kugundua kwamba kumbe una watu ambao sometimes wanaweza kuwa ni watu wako wa karibu sana, wapo tu wanasubiria kuku outshine pale wanapoona una shine. Sasa yeye ameshagundua kwamba dawa yao ni kusonga mbele na kutoangalia nyuma, unajua, na ndio maana sasa hivi yeye anaendelea tu kumove on, ni kusonga mbele na vitu vingine kama hivyo. Na hapa kamalizia kwamba ama keep that smile up there, yani kwamba anaendelea kutabasamu na mambo yake yanaendelea kumnyokea. Msione mmeniweza, yani msione kwamba mmemweza Wema, yeye bado anaendelea kufanya yake yake anamnyokea. Sasa nyie endeleeni tu kumdisi, endeleeni kumchafulia, endeleeni tu kumoutshine pale mnapoona kwamba anaendelea vizuri. Ipo siku na nyie atakuja kuwatokea puani. And of course unapompiga teke chura usione kwamba ni umempunguzia mwendo au umemkomoa. Hapana, ni kwamba unamuongezea mwendo.
Yaani unampiga teke chura ndo vile yani unamuongezea mwendo. Kwa hapa ni kwamba ni kama tu watu wanatwanga maji kwenye kinu. Wema sasa hivi ni mtu ambaye yuko matured sana, yani haumizwi na vitu kama hivi, na ndio maana unamuona anaendelea kufanya mambo yake wala haumii na vitu kama hivi. Ila ninachompendea Wema ni kwamba pale anapoumizwa, pale anapopata kitu huwa anakitoa, na akikitoa, yani akitoa hayo machungu yake na malalamiko yake kwake, ndo roho yake inakuwa inasafika. Na unajua ni vibaya sana kukaa na kitu moyoni wakati una uwezo wa kukitoa na kikawafikia wahusika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anakifanyaga Wema. Mara nyingi sana huwa anatoa mapovu kwenye page yake, na mimi nimegundua kwamba Wema anafanya hivi kwa sababu akifanya hivi huwa yani anasafishika kwenye moyo wake, kwamba kidogo anakuwa na amani kuliko kuendelea kuyaweka yamsumbue zaidi moyoni wakati wahusika wapo na walengwa wapo na anawajua, kwa bora tu ni watobolee then wajue wenyewe namna ya kufanya. Anyway, mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii habari? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, maoni yako ama mtazamo wako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.